Mimi ndani ya Sadi TV online. Leo ni siku nyingine ambayo tumebahatika kuja kuonana na msanii ambaye amefanya vizuri kabisa katika swala la kuwa Queen Video, ambaye yani bidada huyu watu wengi wanampenda jamani, sijui nisemeje, lakini kilichonileta hapa ni comment za watu kwa akaunti yake kusema kwamba mbona Queen umepotea, wengine kusema umekaa kimya sana, kuna wengine walisema kwamba alitoka Kongo akaja ameugua mpaka hivi hafanyi kazi, wengine wamesema au umeolewa au vipi. Leo nikaona sio mbaya mimi kumsogelea na sije nimuulize moja mbili tatu ili ayaweke sawa kwa wasanii na watazamaji wanaopenda kumfuatilia. Ili nikusii tu kwa hapa, ule wa kwanza kupata mambo ya Sadi TV online itakubidi usubscribe, ulike na kucomment mambo ya Sadi TV online. Karibu. Dada, jambo.
Sijambo.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Okay. So kilichonileta hapa kama nilivyotanguliza kusema ni kwa vile niliona kwamba kuna watu wanakuhitaji sana, wanakuomba sana, na ni kweli umepotea sana, hatujui shida ni nini.
Hamna, sijapotea kivile, mbona bado nipo.
Upo unapatikana nyumbani, online hatukuoni ndugu yetu.
Mtaniona tu wala hata msijali.
Jamani, eti msijali, yupo atakuja. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba unaugua sana, ulitoka Kongo ukaja umeugua, yani ukaja umelogwa tuseme, au tuseme ukaja tu umepatwa na magonjwa ambayo hayaeleweki na hayatibiki. Una lipi la kuambia wasanii waliosema hivyo?
Ni kweli niliumwa sana nilivyotoka Kongo, nilikuja naumwa tumbo. Nikatibiwa ikaisha. Sema kuna mambo unaweza ukapewa, yani mambo ya chakula ambao mtu anakukusudia mabaya. Unaweza ukatibiwa lakini ipo siku tena vitarudia. Pia nilivyofika huku tena nikapigwa nani mlambo. Nikaumwa miguu kabisa, yani niliumwa muda wa kutosha sana tu niliumwa, lakini Mungu akasaidia pia nikatibiwa nikawa vizuri, ila siku hizi tu nilikuwa nasumbuliwa tena na tumbo.
Okay. Ina maana magonjwa ndio ya sababu ya wewe kutokuonekana kwenye kazi, si ndio?
Siwezi nikasema magonjwa ndio sababu ya mimi kutokuonekana, hapana. Inasababishwa na vitu fulani, sio eti ni magonjwa tu peke yake.
Okay, kuna wengine wanasema kwamba mkataba wako umesitishwa au mkataba wako umeisha au umevurugana na bosi. Una lipi la kuambia watu kama
Hamna, mimi sijavurugana na bosi. Aidha, unajua naweza nikasema kuna maisha mengine tofauti kwanza na mziki. Tuachane na mziki, kuna maisha mengine ya nyumbani.
ndio
Umeona? Mi ni mwanamke pia pia naweza nikaheshimu yani kauli ya mtu mwingine ambaye yupo mbele yangu. Yani kuhusiana na mambo ya mziki naweza nikasema aliyonikataza ni mume wangu.
mume wako? Ina maana ile comment ya kusema kwamba Edwin njoo useme kama umeolewa ilikuwa ya kweli, kumbe umeshaolewa.
Mimi yani nipo nyumbani, lakini kikawaida mimi ni mke wa mtu kwa sababu waisha kula hela zake.
Oh. Akakataa eti mama, mimi sitaki tena wewe unafanya hiyo kazi.
Amenisitisha kwa muda, sio eti nani nimesimamishwa hadi yani ni kwa muda tu.
Okay, ulivyokuwa unafanya hii kazi kabla haja kusimamisha, mlikuwa mmeshakuwa naye au vipi?
Ndio tulikuwa naye, ila alikuwa hajaweka chochote kile. Alivyoweka ndo akaanza sasa mikataba, si alishaweka mambo yake, lazima ufate.
Sheria zake. Okay, tukiachana na hayo, huku watu wanakulilia sana sana tu. Wengine wanasema Queen, Queen mbona umepotea sana, hatukuoni. Lakini japokuwa jamaa amefunga huku hatujui. Una lipi la kutuambia sisi ambao tunakusubiri huku kwenye kazi?
Mimi sijapotea tu, hivi suni tu nitaanza kazi, lakini siwezi nikasema nitaanza kazi lini. Nitaanza kazi tu. Wakiona napotea si waje nyumbani wataniona.
Hatutaki nyumbani, tunataka tukuone huko location, tunataka tukuone huko na msanii. Lakini japo hiyo, hii taarifa ingewafikia wasanii, na sisi tunaomba kama kwa baba yetu ambaye pengine yeye amekutaka we mama Queen, tunayekutegemea sana katika kazi za video nani Queen, ungemwambia una kwa hivi naona atafuatilia tu, mke wangu alifanya hiki lazima afuatilie. Una kipi cha kumwambia kwa muda huo
Kumwambia mume wangu.
mume wako? So uongee naye kwenye simu. Ongea.
Hamna bana, mimi mwenyewe tu naongeaga naye na najua nani ikifika kipindi fulani
Ataruhusu.
nitaruhusu.
Okay. Tukiachana na hayo na tuje kwenye maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida tunazoea sana, watu wanazoea sana kukuona, wanakuogopa, yani wanakuchukulia Queen kabisa kabisa, yani wanakuchukulia wa videoni.
Hususan watoto kama hao hivyo wanakuita, tushawahi kumuona kwenye TV, unachukuaje hiyo kitu?
Yaani wananiogopa tu. Wananiogopea nini? Mimi mwenyewe sura mbaya. Wananiogopea nini?
Hapana. Eti anachokisema kweli hapa, eti yeye sura mbaya. Jamani hapana so.
Ndio hivyo bwana.
Kwenye maisha ya kawaida unaishi vipi na majirani zako hapa?
Majirani. Mi waga nipo, yani nipo simple na kila jirani. Yaani sinaga mambo ya yani kiufupi maisha yangu mi sinaga mambo ya yani ukinichunguza kiundani na yani ukiniangalia nje na kiundani, yani utaniona nipo tofauti sana.
Okay, tukiachana na mziki huku nyumbani ni kitu gani unakipendaga sana ukifanya?
Nyumbani kwetu kazi,
Kama kazi gani? Kuna sisi hapa hivi ukitupa eti kazi za kwenda bombani inakuwa haiko vizuri. Yaani sisi tunataka tu tukae nyumbani, tuoshe vyombo sijui nini. Sasa wewe ni kazi gani unaipendeleaga nyumbani kwenu?
natekaga maji, naosha vyombo, napika. Sema tu shambani ndo siendagi kwa sababu hatunaga shamba.
Tukiachana na shambani, twende hapo hapo bombani. We msanii kama msanii uko brand, unakwenda kusimama bombani kama masaa mangapi?
Kwani ukichukulia mambo ya brandi na maisha yako utaharibu, unaona? Mimi lazima nifanye kazi, si eti lazima eti kisa mimi ni msanii ndo nishindwe kufanya kazi. Ndo muone anko ndo mboka.
Hapana. Kuna wale wengine walio kama na wewe lakini wanajikuta wao ni watu brand, wanakuwa mabandika kucha, hawana, yani hawawezi hata kufanya kitu kingine, wanatamani na pengine labda wanakufuata wewe, lakini hiyo hali yako ya kujua kwamba wewe unafanyaga kazi ndo hawaijui. Una lipi la kuambia mchana wa leo?
Kwanza naweza nikasema kwa haya mazingira yetu ya humu, hata uwe na brand vipi saa, si unavaa nguo baadaye tu unajaa vumbi. Inabidi mtu ujishushe, kwa maana hata uwe mjini uwe wapi, inabidi tu mtu ujishushe. Na hao wabandika kucha, naweza nikawaambia tu kisa brand wasiharibu CV ya nyumbani, wasikose kufanya kazi. Seti ndo muachilie mama kazi au wadogo zako au dada yako nini, kisa una brand. Hapana. Yaani wajikosoe kiufupi.
Okay. Hivi tukiingia kwenye kazi, Edwin, ni kinywaji gani unakipendaga sana kukitumia?
Kinywaji mimi natumiaga tu soda, ila soda yenyewe ambayo napendaga sana ni Mirinda na Pepsi.
Okay, eti ni mpenzi wa Mirinda na Pepsi kama mimi jamani. Ai we dada. Au nilikwambia kabla ya kujibu. Okay, kwa hapa kuna watu wanakufuatilia na kuna wasanii waliagiza kabisa na mashabiki zako wakaagiza, Edwin mtafuteni jamani, amepoa sana. Una lipi la kuambia kwa sasa hivi kama kuwapa moyo?
Mimi si eti naweza nikawaambia chochote kile tofauti tu na kuwaambia bado ninapambana na ya kwangu. Akili ikinielekeza kwenye mziki mimi nitaanza tu.
Au ndo anaenda kupotea mazima au mama? Mimi simuoni. Tuambie kitu cha maana cha kutufariji. Yaani mioyo huku imevunjika sana.
Siwezi nikapotea mazima kwa maana ni ndoto yangu. Siwezi nikapotea mazima.
Okay, tuseme tu shukrani sana. Niseme mchana wa leo ulikuwa mchana wa hivi kama mnavyoona, tulikuwa na Queen Edwin ambaye ni maarufu sana, dada wetu ni dada wa brandi, na uko nami Dati ndani ya Sadi TV Online. Nikusii tu kama nilivyosema awali, usikose kusubscribe, kulike na kucomment mambo ya Sadi TV Online. Bye bye.